Utumuzi wa mtandao unapoendelea kuenea kote duniani katika karne hii, mhadhiri mmoja katika chuo kikuu cha JKUAT amevumbua njia ya kupata mtandao kutoka kwa mwezi kupitia vifaa maalum. Gatete Njoroge anamwangazia Harold Omondi katika makala ya wiki hii ya Akili Mali.
Chuo Kikuu cha JKUAT eneo la Juja, kaunti ya Kiambu. Ziara yetu ikitufikisha katika jumba hili la masuala ya teknolojia, tunakutana na Harold Omondi, mhadhiri wa masuala ya tarakilishi na mawasiliano ya kimitandao. Kando na kuwa mhadhiri, yeye ni mvumbuzi na kwa sasa amebuni namna ya kupata mtandao kutoka kwa mwezi.
Nilifanya hiyo research na nikagundua ya kwamba katika mwezi tuko na vitu zinaitwa transponders. Niligundua ya kwamba ukiwa uko na uwezo wa kufanya na satellite dish, niliweza kupata hiyo internet signals kutoka kwa mwezi hadi katika mitambo hii nyuma yangu.
Omondi akitueleza namna uvumbuzi wake ambao umewafaidi wanafunzi kwa jengo hilo kwa miaka 4 unafanya kazi.
Nimeweka satellite dish hapa, nimetafuta true north, imeingia katika specific transponder and that is signal 43. Signal 43. So from signal 43, specific transponder imepitia through what I refer to as telepost. So the telepost 43 has converted the signals into internet packets. And so it has been transmitted from signal through internet packets, and it has imepiga the center of curvature ya hii dish. Mtambo huu imechukua hizo miale na imeingia katika hiyo kidude kidogo na tunaita radio. So kupitia kwa radio imeenda mpaka kwa server huko juu, na imetoka kwa server ndio imekuja kwa mtambo huu na imeingia juu na imetengeneza hotspot mahali tuko.
Akisema ni njia inayoboresha utumizi wa mtandao bila ya kutumia fedha nyingi na mtumizi hana majukumu ya kurekebisha kila mara.
Tangu iwekwe hapa in 2015, leo ndio siku ya kwanza ya kuiangalia jinsi iko. Maintenance is almost zero and the signal strength is always perfect.
Ni uvumbuzi ambao anaueneza sio tu chuoni bali pia kwa serikali kuu na serikali za kaunti ambazo zimempa ahadi ya kutaka kutekeleza. Kwa sasa uvumbuzi wake unatumika katika afisi ya gavana wa jimbo la Kapoeta, Sudan Kusini.
Tuko na mkakati ya kuhakikisha kwamba tutaingia mashinani na tuziweke na zifanye mashinani mahali ambapo service providers hawajafikia.
Mtandao hautatiziki kulingana na hali ya anga. Utumizi wake ni wa mara moja kutoka kwa mwezi hadi kwa mtumizi bila ya kupitia kampuni fulani. Omondi ambaye amebuni zaidi ya uvumbuzi 15 anasema kuwa taifa linafaa kuwekeza rasilimali katika sekta hii ili kuwezesha walio na vipaji kurahisisha maisha ya Wakenya. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.